Comrade power. Power. Comrade power. Power. Yes, sisi ni wale vijana tulikuwa tunatrainiwa na NGAAF. Na nafikiri imefika kikomo ya masomo, na kufikia leo hatujaona ofisi ya mwakilishi wa wanawake ambaye ndio wafadhili wa hii miradi. Kaunti zingine walifunga jana, lakini Isiolo County ni kama inakaa kuna mchezo ya hide and seek.
Karata ya tau.
Kuanzia jana tumejaribu kutafuta ofisi ya women rep wakuja wa address vijana, lakini hapatikani. Tukipiga simu ile mambo tunapata ni kwamba tunaweza fundiwa, tunaweza, sio tu tutafundiwa, tunaweza fundiwa.
Ni nani?
Na anaposema "we might fund you", amaanishi kwamba eti wako serious. Wanasema kwamba hii kitu labda vile umepata masomo unaweza kujiendea kivyako, lakini other counties already wamekuwa funded, wamepata mabarua na pia wameanza miradi ambayo ni ya vijana. Kwa hivyo sisi kama vijana wa Isiolo tumeamua kwamba tutatafuta haki zetu kwa njia ambayo inafaa.
Ndio.
Kama ofisi ya Women Rep chukua hii hatua kwa siku ya leo na kesho tutaenda mahali ambayo inafaa.
Ndio. Ndio.
Comrade power! Power! Comrade power! Power! Kwa hivyo tunaomba women rep ni asikize hii sauti mapema.
Power! Power! Treni ria! Ria! Treni power! Power! Treni ria! Ria! Mimi kama president wa youth nilichaguliwa day one yenye women rep alikuja hapa, na fact ni eti tulitumiwa messages za kukuja, na after hapo hivyo tumekuwa tukikuja, kitu yenye tumekuwa tukipata ni lunch. Kuongea ukweli, nyumbani ukitoka ungekosa chakula yako ya kula, ungekula tu. Tumeacha mashughuli ndio tukuje training, tukingojea kuna kitu. Hawajatuambia kama kuna funding after hapo, imenyamazika. Women rep mwenyewe ndio huyo, messages ajibu. Khalifa mwenye tuliachiwa yeye ati oh, wa NGAAF achukui.
Director
Nilimwona tu once peke yake na akatoka ndani hiyo story. So hii story yote tunaamua tu hadi hiyo isiende, ilikuwa iende miezi 4, lakini isiende zaidi ya hapo. Hata kama ilikuwa imalizike leo ama Wednesday, acha tu iishe leo. Lazima akuje tu women rep mwenyewe mwenye kulaunch kitu atuambie ni aje, atu address sisi kama wenye alituita kwa hiyo nini yake iko under yeye by the way, na ni hivyo tu. Comrade Ria! Ria! Treni Ria! Ria! Treni, hey! Hey! Hey!
Trainees power! Power! Trainees ria! Ria! Okay, so sisi ni mayouth wa Isiolo County. We are here to address our women rep Mumina, and we are here because we are so mad at everything that is happening at this county. Program hii ilianza kwa kaunti zingine na ilianza kitambo. Sisi tulianzishwa just last month. Tumefanya hii program for only 4 weeks, and this program was supposed to be for 4 months as other counties. We are proud because women rep alikuja akaanza na sisi, but ametuangusha kwa sababu kumaliza program hajakuja kumaliza na sisi. So we wanted her to come and address us as youths, kwa sababu kuna vitu ambaye alikuwa ametupromise tutapata na ambayo hatujaona. Alisema atatufund, but there are no funds now. Wanasema they might give us, which we know ni PR tu, and we are not happy about that. Another thing is about certificates. Tumeona kaunti zingine mayouth wamepata certificates, wamegraduate, but sisi tunamaliziwa hivyo tu kimalamala, hatujapatiwa certificates and there is no communication about the same. So we will ask NGAAF na women rep wakuje watu address, watuambie the way forward, kwa sababu kama watuambie the way forward, we are going to go to their offices and demand what is rightfully ours. Trainees power!
So the program ilikuwa kwa train vijana e-commerce, data, IT, mambo ya entrepreneurship. But then unajua hii program iko in partnership with other nani organizations, like
Yes.
So NGAAF tuko hapo, the National Government Affirmative Action Fund. Na kama inavyojulikana, allocation ya NGAAF county ya Isiolo inakuwaga ni kidogo. So what mheshimiwa told nani the youth during the launch ni kwamba we might consider them katika issue ya funding ya groups. But now I don't know how the youth interpreted that nani statement. Because They are actually right now demanding hizo funds, which is impossible.
Yes.
They are claiming kwamba other counties wamepewa funds. I can assure you hakuna county hata moja ambao vijana wamepewa funds. Meru is one of them, wamegraduate. Hakuna vijana wanapewa funds. Wamesema Nyandarua. Nyandarua nimeongea na coordinator wa Nyandarua na najua procedures za NGAAF mimi nazijua. Hakuna group iko eligible kwa sababu what they were told was for them to be able to access ama to be eligible to get hizi funds za NGAAF, they have first to form groups.
Yes. Yes.
Wakiform groups they must have a certificate.
Yes.
Na group ili ikuwe eligible kupata funds za NGAAF, lazima ikuwe in existence for the last 6 months. So meaning hata wakiform sahihi hawawezi qualify, ni after 6 months.
Yes.
That is when they will qualify.
Yes.
Yes, for the funds. Yes.
Okay. Nilikuwa nimeongea na women rep ndo akaniambia you are the person who is coordinating, eh?
Exactly.
Then ndio nikamuuliza, so what was your role? Akaniambia kazi yenu ilikuwa ni kusajili tu that you mobilize, eh?
Yes.
And then the funding was to come from Equity Bank.
Actually, there is a financial assistance. The idea was after the training, wakishapewa hizo business ideas and knowledge and skills. After that, they were supposed to form the groups. Then they were supposed to come up with a business proposal. Iende kwa Equity. Then Equity wataangalia business idea gani mzuri, waifund.
Yes.
Sisi hata tulikuja tu kama NGAAF na women rep kama kusaidia vijana kwa sababu ni vijana, akasema we might consider you in our funding also.
Yes.
Yes. Sasa unajua sasa akisema we might, kama vile nilivyokuambia our funds are very limited.
Okay. Yes, yes.
Isiolo ina receive pesa kidogo sana. Na right now ni only sector moja tu ina deal sasa na kufund, na right now as I speak, tayari proposal ya groups tumemaliza ya this financial year.
Yes.
So hawa lazima wa register, then after kuregister waki have their certificates, wanaweza kuja kwa mheshimiwa baadaye sema kwamba wanahitaji funds sasa za NGAAF.
Yes.
That is after 6 months.
Yes.
Not now. But for now wanafaa kudeal na Equity. Because the trainers, they are supposed to tell them hiyo issue ya business na hiyo plans wanafaa ku come up nazo proposals, then waone namna gani watawasaidia.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yes.
Haya, so certificate umesema they'll get them, eh? From your office.
Certificate, they'll get them from my office. Actually, I already have a template.
Yes.
Nitapata tu hizo details zao kwa sababu unajua the ones that I have, the number that I had before the launch, it was 115. But then I had the number kept on increasing.
Yes.
So I will get the attendance sheet from the trainers so that no one misses the certificates.
Yes. Yes.
Yes.
Okay, sawa sawa
That one they will get from my office.
Okay.
Sawa sawa. Thank you.
Nashukuru.
Okay, karibu.
Haya.